Na taarifa yake Zainab Said. Tusonge mbele. Mzee wa umri wa miaka 76 kutoka kijiji cha Silale, eneo bunge la Laikipia Magharibi, alifariki baada ya kukanyagwa na ndovu kutoka msitu wa Marmanet Kusini.
Mzee Guthua Waweru Kamoce alikuwa miongoni mwa watu waliokuwa wakijaribu kuwafukuza ndovu hao waliovamia mashamba yao nyakati za asubuhi, lakini wanyama hao wakawageukia na kuwashambulia.
Wakazi wa kijiji cha Silale katika eneo bunge la Laikipia Magharibi waliandamana kulalamikia kifo cha mwenzao aliyeuawa leo asubuhi na ndovu. Walisema ndovu kutoka msitu ulio karibu wa Marmanet Kusini wamekuwa wakivamia mashamba yao mara kwa mara.
Wakajaribu kukimbizana na kuondokea ndovu, ndovu ikamfuata ikamweza kumuumiza na kumuua hapo hapo akielekea katika barabara kuelekea kwake.
Pori hao wamekuwa wakitafuta lishe kufuatia ukame unaoshuhudiwa katika eneo hilo. Shughuli za uchukuzi kwenye barabara ya kutoka Nyahururu kuelekea Rumuruti zilitatizika kwa saa kadhaa kabla ya maafisa wa usalama kuwatawanya waandamanaji hao. Wazee wa jamii Joseph Lobenyo na Geoffrey Kamiru walilalamikia maafa na uharibifu mkubwa unaosababishwa na ndovu hao. Maoni yao yaliungwa mkono na wakazi waliodai maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori huchukua muda mrefu kushughulikia malalamishi yao.
Na hii jambo imefanya sisi kuwa na hasira kwa sababu tangu tupande hii mahindi hakuna mtu askari hata mmoja ya KWS wanakuja kuchunga hizi ndovu katikati ya watu na wanyama.
Ya kazi ile chakula tunapata ni kutafuta nje, lakini sio hapa, sababu wanyama wamezidi, wamekuwa wengi. Mpaka leo hii wameua mtu jirani hapa, na huyu mzee tulikuwa naye.
Afisa mkuu wa shirika la huduma kwa wanyamapori kaunti ya Nyandarua Gabriel Kio aliyezuru eneo hilo alieleza kusikitishwa na mauaji ya mzee huyo.
My advice to the members of public around here is that they should recognize that there is wildlife around them, and whenever time they are walking, it's more especially in the morning and late evening at night, they exercise caution because of course they are neighboring a forest where our wildlife stay.
Kio alisema shirika hilo limepokea madai 102 ya fidia ya gharama ya shilingi milioni 32.8 kwa wahanga wa mashambulizi ya wanyamapori katika kaunti za Nyandarua na Laikipia. Beatrice Gatonye-Ngetich, Darubini.